Kila mmoja ulioko mahali hapa
So each one of us who is in this place,
unatakiwa kuombea taifa.
you are supposed to pray for the nation.
Unatakiwa kuombea taifa.
You are supposed to pray for the nation.
Usipoomba
If you don't pray,
hakuna atakayeombea taifa lako.
no one will pray for the nation.
Na hata atakayeombea taifa lako
And the one who is going to pray for your nation
hataomba kwa mzigo kama wewe ambaye nchi ni ya kwako.
will not pray with a burden. The one with this nation belongs to you.
Kwa hiyo nakusihi,
So I plead with you,
ombea sana taifa hili.
pray for the nation.
Nataka nikwambie hivi, nitaendelea kurudia kwenye unabii ule ule
I want to tell you, I'll continue to repeat the same prophecy,
ambao Bwana alinipa mwanzo wa mwaka,
the one the Lord gave me during the beginning of the year, that
kwamba hivi January,
January,
February, March
February, March,
kuna roho ya mauti inatembea sana
there's a spirit of death that is moving around
na inakata watu fulani maarufu.
and is reducing some people who are in great authorities.
Sasa naomba niwaambie, leo ni tarehe 21.
So I want to tell you, today is on 21st.
Leo ni tarehe 21.
Today is on 21st.
Wakati naombea taifa,
While I was praying for the nation,
serikali unajua ina mihimili mitatu.
you know the government has three sessions, pillars.
Kuna serikali, kuna mahakama na nini?
There's the government, the court, and the legislature.
Na bunge. Roho Mtakatifu akaniambia kila mmoja inabidi asimame kuomba.
The Holy Spirit told me everyone should stand up and pray.
Kuomba.
And pray.
Tuiombee sana Ikulu.
Let us pray for the parliament.
Ikulu ya nchi. Ombea sana Ikulu. Uongozi wote wa Ikulu pale. Omba sana. Omba sana. Lakini kama una ndugu yako ambaye yuko ndani ya uongozi wa Ikulu na ana nafasi ya juu sana, Biblia inasema hivi, nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika.
But if you have any of your relatives inside the government and they have a highest position, the Bible says that he shall fight the great so that we can get into war.
Manake nchi ili ishambuliwe, adui anaanzia Ikulu. Kanisa ili lishambuliwe, adui anaanzia ofisi ya kiongozi mkuu wa kanisa, kama ni mchungaji kwa nafasi yoyote alionayo.
All the wars begins from the highest position. The enemy starts to attack the highest position in any church from the pastors.
Kwa hofu ili ije huku chini, cha kwanza inapigwa kitu kule juu ili hofu ianzie juu ndio iteremke.
Therefore, fear, so that it can come into the lower levels. First, it starts to attack the people in the highest positions.
Natamani sana
I really wish
haya nayoyaona haya
what I'm seeing
yafike mahali husika
should go and reach into the place that it's supposed to be, so that the people should know earlier before the enemy attacks us.
ili ichukuliwe hatua mapema na tahadhari mapema kabla adui hajatushambulia.
See, it's a sign.
Na chochote kinaweza kutokea kuanzia leo.
And anything can happen from today.
Mtu mmoja aniletee bendera ya Tanzania. Chochote kinaweza kutokea,
Anything can happen.
lakini yote hayo ni neno hili kutimia.
But all of this, it is this word has to pass.
Restoration. Mungu anataka tugeuke.
God wants us to turn back to him.
Mungu anataka kurejesha watu kwa watu.
God wants to restore his people.
Mungu anataka mioyo ya watu wote hadi wakuu
God wants the hearts of all the people who are great should turn to him.
waende kwa Mungu. Na sio tu kwa taifa,
And not only for the nation, but to the whole world.
dunia nzima, wenye macho
Those who have eyes and those who have knowledge, they shall know of this.
na wenye akili watafahamu jambo hili. Baada ya muda mfupi ndio ninachokiona.
After a short time, this is what you're going to see.
Omba sana.
Pray very much.
Omba sana.
You should pray very much.
Mwambie jirani yako omba sana.
Tell your neighbor to pray.
Mwambie ombea nchi sana. Mwambie ombea nchi sana.
We all have to pray very much.
Mwambie ombea nchi sana.
You have to pray very much for the nation.
Mwambie adui huwa anaanza kupiga juu.
The enemy starts to attack from the above.
Biblia inasema atampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
The Bible says it starts to attack the pastors